Watu wanaendelea kupakuliana manyama. Mimi ni Danzo, your Mr. Updater. DSTV pamoja na Vunja Bei wanaisogeza nyingine kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi ni Danzo, your Mr. Updater. E bana, story kubwa kuhusiana na Diamond sasa hivi ni story ya yeye kuachana na baby mama wake Tanasha. Story ambayo ilianzia baada ya Tanasha kubeba vilago vyake na kurudi zake nyumbani kwao, huku kukiwa hakuna taarifa za kwamba kwa nini ameamua kusepa. So far tuliona mtu kama Tanasha akimchukua pia mtoto wao ambaye amempata na Diamond Platnumz za kuondoka naye huko. Hiyo sio story. Story ni kwamba Queen Darleen leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amempakulia minyama. Ilianza wakati Queen Darleen amemposti kaka yake na kuandika, kaka wewe handsome Diamond bwana, madada mkumbuke yuko bachelor, akiendelea kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz sasa hivi hayupo tena na Tanasha. Alafu akaandika piga kelele kwa bachelor yake, link kwenye bio. Hapa alikuwa ana promote ngoma yake mpya ya Bachelor ambayo ameifanya na Lavalava. Sio kesi. Kesi ni kwamba Esma Platnumz alikuja kuandika wadada wanamuogopa sasa tatizo, yani akimaanisha kwamba sasa hivi wadada wamekuwa wanamuogopa Diamond kwa sababu ni heartbreaker. Kwa hiyo Esma Platnumz anatusanua kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anaogopwa na wadada kwa sababu anapokuwa na mahusiano na mtu tia mimba tuondoke. Haya, wadada gani wanamuogopa? Tutamtafuta Esma Platnumz, lakini pia tutataka kufahamu kwa ukubwa zaidi kuhusiana na story hii. So unachotakiwa kufanya ni kuwa tu karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, Instagram, Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV. Mimi naitwa Danzo. Vunja Bei pamoja na DSTV ndo waliisogeza mikononi mwako hii hapa nyingine tena. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama bado.